Asante sana wababe wa kivita na historia ya dunia. Huku ni amani, amani kama mbinguni. Ni amani, amani basi kama mbinguni. Uwiano wa vifo nchini Ukraine kati ya wanajeshi wa Urusi na wanajeshi wa Ukraine, uwiano wa vifo hauko sawa, hauko sawa. Ndio maana sasa unajiuliza Volodymyr ZELENSKY, sawa, Myahudi huyu ambaye ameamua kuwatoa watu wake kafara. Lakini unapojitoa kafara kwa maslahi ya taifa lako, yaani unakuwa mzalendo, manake unajitoa kafara, unatakiwa ushinde, unatakiwa ushinde. Unapojitoa kafara, yani unatakiwa ushinde. Ndio tafasiri ya kujitoa kafara. Sasa hauwezi kujitoa kafara wakati unashindwa, unapigwa. Kwa sababu ukijaribu mara ya kwanza umeshindikana, mara ya pili umejaribu imeshindikana, mara ya tatu umejaribu imeshindikana, unatakiwa uache. Kama sio kuacha, basi ujipange upya, ufanye, utumie ile mbinu ambayo tunaita withdrawing and regrouping. Una withdraw afu unafanya regrouping, unajiandaa upya kuliko kuepusha. Yaani hapo unaepusha majanga mengine mbeleni ambayo yani hakuwa, unajua alikuwa na uwezo ZELENSKY hata wa kukaa miezi mitatu, minne au mitano au saba, akajitathmini yeye na uongozi wake, wakajitafakari kiundani, wangekuwa huru. Lakini wangekuwa huru kwa sababu uhuru, tuna viongozi wengi duniani ambao wapo huru. Ndio tatizo linaanzia hapo. Tuna viongozi wengi ambao wapo huru. Sababu maana ZELENSKY pia anaweza tukawa tunamzungumza, lakini naye pia anakuta hayuko huru sana. Amebanwa na mikataba. Amebanwa na mikataba ya mataifa mengine, Marekani na Umoja wa Ulaya, amefungwa. Ama mikataba mnaosaini saini haya. Sasa Afrika imesaini mikataba mingi sana ya ovyo, mikataba mingi sana ya kipuuzi Afrika imesaini, ambayo kwa asilimia kubwa inainyima uhuru nchi husika katika baadhi ya mambo. Huo ndio ukweli ambao upo, isipokuwa watu wengi hawaupendi huo ukweli, kwa sababu ukiangalia wewe angalia mataifa mengine, unapoona ZELENSKY anapewa pesa nyingi, ni mikataba na saini ile, vifurushi vingi ni mikataba na saini ile. Bunge la Marekani liliidhinisha bilioni 40 dola, ni mikataba na saini ile. Umoja wa Ulaya euro si bilioni 18, ni mikataba na saini. Hakuna msaada wowote unaoingia nchini Ukraine pasipo signature, pasipo ZELENSKY kumwaga wino, hakuna. Na madhara ya mikataba hiyo ni miaka mingi ijayo. Tulishasema, tulishazungumza kwamba ZELENSKY ataendelea kuishi katika changamoto zake za kiuchumi, hayo madeni atayalipa kwa miaka mingine 50, miaka labda mingine 60, miaka 100, kwa sababu si amekopa, anakopeshwa. Na wakati huo huo pia Marekani anajua anachokifanya. So vita kama tulivyozungumza mwanzo kabisa, mwanzo kwamba vita ni kati ya mashariki na magharibi. Mashariki na magharibi ndo wako vitani. Mashariki yuko Urusi, yuko China, yuko India, yuko Iran. Mashariki huko kidogo wengine wengine wanafuatafuata, maana Mwarabu sio kumwamini kabisa kabisa, sio kumwamini kabisa. Miaka ya nyuma tuliwaona kama ni watu wenye misimamo, tuliwaona kama watu wenye misimamo sana Waarabu, na walikuwa na misimamo kweli, ila kizazi hiki cha sasa hivi hakina tofauti na kizazi cha Afrika. Mwafrika ana msimamo pia vile vile. Akishaambiwa unapewa, wewe jiulize Erdogan wa Uturuki. Nchi imepigwa na matetemeko, Ameshindwa namna ya kujinusuru, amekimbilia kwenye mikopo. Hatukatai nchi imeshindwa, lakini sasa umeshapigwa na matetemeko, ni majanga ya Mwenyezi Mungu. Uliomba kwani Erdogan aliomba nchi yake ipigwe na matetemeko? Hakuomba. Ni majanga ya Mwenyezi Mungu. Maana ni vitu ambavyo vimetokea yeye kupanga. Anataka akimbilie ajenge nchi ndani ya siku moja. Huwezi jenga nchi ndani ya siku moja. Unajenga taratibu. Abuni mbinu ndani ya nchi yake, ajenge nchi yake. Aje atibu majeraha yake taratibu. Lakini sasa naye anauza nchi. Anauza nchi kwa sababu ameahidiwa kupewa, umeona hapo tumeposti hapo juu. Ameahidiwa kupewa bilioni 11 mpaka bilioni 15. Yaani Marekani akopa bilioni 11 mpaka bilioni 15. Ameahidiwa kwa Benki ya Dunia ama IMF itasimamia hilo, kumpa bilioni 11 kama mkopo ili aweze kujenga nchi yake, endapo tu atapunguza misimamo yake yeye na Urusi. Pesa ni mwanaharamu. Ndio nakuja paka Afrika huku viongozi wetu wanauza maeneo wanapewa change. Lakini mimi katika kusoma kwangu elimu ya wazee wetu, elimu ya ukuu wa Mwafrika, ukombozi wa mtu mweusi, pesa haina thamani. Katika vitu vyenye thamani duniani pesa haina thamani. Vitu vyenye thamani duniani, cha kwanza ni utu ama mtu, uhai ndo thamani kubwa kuliko vyote. Alafu kingine ardhi ina thamani kubwa kuliko vyote. Alafu kingine dhahabu ama vilivyopo ndani ya ardhi, maji, dhahabu, gesi, nini, ndio vina thamani kubwa kuliko vyote, kwa sababu hivyo vitu havijawahi kushuka thamani katika historia. Benki ya Dunia hiyo hiyo, Benki ya Dunia hiyo mnayoiona hiyo, IMF hawa, International Monetary Fund, IMF hawa walimpatia ZELENSKY bilioni 40. Bilioni 40 wamempatia ZELENSKY. Kwa vigezo gani ambao amepewa bilioni 40? ZELENSKY amepewa kwa ajili ya kujenga nchi yake. Bilioni 40 dola za Kimarekani. Kuna nchi ya Afrika imepewa bilioni 40? Kuna nchi ya Afrika imewahi kupewa bilioni 40 kwa mkupuo? Kuna nchi ipo Afrika imewahi kupewa bilioni 40? Hata hivi vimekataba mna vinavyosainiwa hivi Afrika nzima ni vikataba vya bei ndogo sana, bilioni 3, bilioni 2, bilioni 4, bilioni 10. Kuna nchi Afrika imewahi kupewa bilioni 40 kama mkopo? Hakuna. Ni vichenji chenji tu. Kwa hiyo vitu vyenye thamani, vitu vyenye thamani sio pesa hizi. Pesa ni makaratasi. Pesa ni makaratasi. Sasa ukijiuliza kiundani zaidi, ZELENSKY alipewa bilioni 40. Wakina wale Dafinki, BlackRock, baada ya vita waenda kuinvest pale, wanamkopesha pia vile vile. Haya, Marekani kamkopesha vile vile. Kwa anadaiwa zaidi na kujenga ile nchi ya Ukraine, ili nchi ya Ukraine ikae vizuri, ili kujenga miundombinu upya, kujenga ile Ukraine ijengwe upya, inamhitaji ZELENSKY awe na trilioni 2.5 dola za Kimarekani. Trilioni 2.5 dola za Kimarekani ndo ZELENSKY anaweza kujenga ile nchi. Gross domestic product ya Ukraine kabla ya vita ilikuwa ni bilioni 100 dola za Kimarekani. Kwamba hata nchi nyingi za Afrika zilikuwa zimeizidi Ukraine kwa kiuchumi. Sasa hivi Ukraine imeingizwa kwenye madeni ya kutosha. Unatoa kafara na nchi yako, shinda basi vita, unapigwa. Kwa hiyo uwiano wa vifo nchini Ukraine kati ya wanajeshi wa Urusi na wanajeshi wa ZELENSKY mwenyewe haupo sawa. Ni mauaji, ni aibu, haupo sawa. Unakuta wanajeshi wa Ukraine wanakufa zaidi kuliko wanajeshi wa Urusi, kwa sababu Urusi ana mfumo bora kabisa wa anga. Mfumo wa anga ni hatari sana wa Urusi, hatari sana. Na siku hizi vita sio ardhini, vita siku hizi watu wanaunda madude huko angani. Watu wanaunda madude huko angani. Sasa kinachomsaidia sana Urusi, ana mfumo bora kabisa wa anga. Hakuna taifa yenye mfumo bora kama Urusi. China mwenyewe huyo kwa mfumo mambo ya anga, China nakaa. Angani China nakaa. Urusi yuko mbele ya muda. Sasa uwiano wa vifo, ZELENSKY wanajeshi wake wanakufa zaidi Ndio maana wanapoteza zaidi. Ndio maana hakuna operation wakianzia, yani kila atakapoanza wanapigwa. Wanapigwa. Kwa uwiano wa vifo kati ya wanajeshi wa Ukraine na Urusi hauko sawa. Wanajeshi wa Ukraine wanakufa zaidi kuliko wanajeshi wa Urusi. Sasa unatoa kafara wananchi wako au wanajeshi wako, shinda basi au shindi. Okay, onyesha matumaini ya kusonga mbele, hakuna. Sasa kama rais angetakiwa akae chini afikirie. Yangu mimi ni hayo, mengine ni mengineyo. Ya Mungu ni mengi, ya kuku yake manyoya. Ya Urusi na Ukraine ni makombora na mabomu. Amani amani kama mbinguni, kama asemavyo Santiago. Ugomvi wako wewe na majirani zako usiwahamishie wapita njia, ni hatari sana.